Mimi nimepewa dhamana na Chama cha Mapinduzi na dhamana hiyo nimeipata kupitia kwa Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwenyekiti wa Tume ya Kudumu ya Bunge inayohusika na utawala na serikali za mtaa. Mwendo kasi kwa maana ya usafiri ule uko chini ya usimamizi wa kamati hiyo kama jicho la Bunge kuisimamia serikali. Nimelipokea na nitakwenda kuliwasilisha. Nitasema na waziri wetu wa TAMISEMI, lakini pia nitawatafuta watu wa Wizara ya Afya. Nimelisikia mahali pengi watu wakilalamika kuhusu ulazima wa kuvaa barakoa unapoingia katika usafiri huu wa mwendo kasi. Sasa yako mazingira ambayo watu wengine hawawezi kuvaa barakoa. Je, tunawanyima haki ya usafiri? Mimi nitakwambia hapana, hawapaswi kunyimwa haki ya usafiri. Mtu mwenye pumu hawezi kuvaa barakoa. Je, pale wanapopita kwenye basi ya mwendo kasi kuna mtaalamu wa kuthibitisha huyu ni pumu, huyu si pumu, ili huyu asivae barakoa, huyu avae? Mtu mwenye matatizo ya moyo, ana matatizo ya kupumua, hatakiwi kuvaa barakoa. Mtu mwenye ugonjwa wa moyo, anakitembea kidogo amechoka, hatakiwi kuvaa barakoa. Je, tutawanyima hawa haki ya usafiri? Mimi nadhani serikali yetu ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Tulitazame jambo hili kwa jicho jema kabisa, tukiendelea kujenga imani na kujiamini kabisa, lakini tusije tukaanza kuwanyima haki watu wetu kwa sababu ya masharti ambayo yamewekwa magumu na hayatekelezeki na yanaweza kuwa yanasogelea kuvunja haki za baadhi ya watu wetu. Kuhusu lishe bora, ndugu yangu kutoka Norway amekimbia kutoka Ufaransa na kutia moyo na kuombea kwa Mungu aendelee kukupatia wepesi. Nina hakika hili jambo tutashinda. Nina hakika hili jambo tutashinda na tutasimuliana namna ambavyo tumelishinda. Kwa hiyo wewe endelea kupambana. Nimefurahi sana hoja yako kuhusu lishe bora. Ni kweli kabisa, hata mimi umekuwa msimamo wangu kwamba bado serikali za Afrika zinapaswa kusimamia lishe bora kama sehemu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Na hapa mkononi mwangu ninalo chapisho la kitaalamu inaitwa International Journal of General Medicine. International Journal of General Medicine. Chapisho hili limechapishwa tarehe 8 Septemba mwaka 2021. International Journal of General Medicine mwaka 2021, na nambari zake za usajili ziko hapo. Na hili chapisho ni matokeo ya utafiti umefanyika hapa Tanzania. Nadhani huu utakuwa utafiti wa mwanzo kabisa hapa Tanzania kuhusu masuala, nafikiri utakuwa utafiti wa mwanzo na wa hivi karibuni, wa nini wa hivi karibuni kuhusu mambo ya corona, na unasema "Factors associated with mortality among hospitalized adults with COVID-19 pneumonia at a private tertiary hospital in Tanzania, a retrospective cohort study." Hawa waliofanya utafiti huu ni wataalamu wa afya. Hapa tunao madaktari wanaita ni internal, wale ambao wamebobea kwenye udaktari wa jumla, internal medicine, kutoka the Aga Khan Hospital Dar es Salaam Tanzania na Aga Khan University Medical College Dar es Salaam Tanzania. Lakini tuna watu ambao wamesomea family medicine, the Aga Khan Hospital Dar es Salaam Tanzania na the Aga Khan University Medical College East Africa Dar es Salaam Tanzania. Kuna watu ambao wamebobea katika infectious diseases and internal medicine, the Aga Khan University Medical College Nairobi Kenya. Pulmonology and internal medicine, kama nimekosea kutamka hiyo mtanisamehe, kutoka Texas A&M University, Texas A&M College Station, Texas kule Marekani. Lakini pia wako watu wamesoma kuhusu population health kutoka Aga Khan University Medical College East Africa Nairobi Kenya. Sitataka kusoma chapisho hili lote, lakini nimelisoma chapisho, lina peji 10, limechapishwa tayari. Kwa hili ni this is a medical journal, ni waraka ambao unaweza ukaurejea rasmi kabisa kwa mujibu wa sheria zetu. Naenda kwenye conclusion. Kwenye conclusion wanasema kitu kimoja ambacho nimekiona hapa ambacho ni muhimu sana. Anasema this is the first and the largest study done in Tanzania of hospitalized COVID-19 patients, kwamba hili chapisho ama huu utafiti ni wa kwanza na mkubwa kufanyika Tanzania kwa wagonjwa ambao wamefikishwa hospitalini na kulazwa wanaumwa corona. This study not only provides a comprehensive assessment of the clinical spectrum of COVID-19 patients admitted to our specific urban setting, but also highlights the factors associated with increased risk of mortality among our cohort. Anasema utafiti huu sio tu umetupatia wanasema tathmini pana ya kitabibu kuhusu mambo ya corona na wagonjwa wake ambao wamekuwa wakifika katika vituo mbalimbali nafikiri vya watu wa Aga Khan, lakini pia inaonesha sababu zinazohusiana na kuongezeka kwa hatari ya kifo kwa wale ambao wamepata maambukizi ya corona. Anasema we found that the in-hospital mortality was lower compared to the average mortality reported in Africa. Anasema vifo vinavyopatikana kwa watu waliofika hospitali hapa Tanzania viko chini ukilinganisha na vifo vinavyopatikana katika nchi zingine bara la Afrika. Kwa tatizo letu hapa sio kubwa kama ambavyo nchi zingine za Afrika tatizo hilo lipo. Anaendelea kusema more importantly, age, obesity, severe forms of the disease and admission to ICU and HDU were factors strongly associated with increased risk of mortality. Anasema umri, kwa maana umri itakuwa umri mkubwa hapa. Obesity, nitaka kusema haya mambo mawili. Obesity ni kuwa yani uzito uliozidi. Uzito uliozidi unakuja na complications nyingi, unakuletea kisukari, unaweza kuletea ugonjwa wa moyo, unaweza ukapata mambo ya makolesterol na mambo yote hayo mbalimbali. Rai yangu, na ninaisema hii kwa unyenyekevu mkubwa, hili chapisho ni rasmi, limechapishwa tarehe 8 Septemba, ni very latest, ni very comprehensive. Ninachoomba tutoe elimu kwa watu wetu kuhusu chakula lishe, tiba mbadala, mazoezi, kula kwa afya. Watu wasigonge chips mayai kila siku, sio nzuri kwa afya yako. Watu wazingatie chakula bora, na kwa maana hiyo hawa ndugu zetu wanatuonyesha obesity, ukiwa na uzito umezidi, alafu corona hiyo ikaja, itakusumbua. Fanya mazoezi, kula chakula bora, na naomba kwa unyenyekevu mkubwa vyombo vya habari kote nchini Tanzania mzingatie hili kama mnapenda kuwasaidia watu wetu wa Tanzania. Mimi nitaendelea kusema hivi na kwa unyenyekevu mkubwa, nina imani mmenielewa.